Akizungumza katika ziara ya siku moja katika hifadhi ya taifa Arusha, afisa ustawi wa hospitali ya Kibong'oto Wazoeli Yohana Mshana amesema mradi wa kuwatoa wagonjwa wa kifua kikuu sugu MDR kutalii ni wa kwanza katika hospitali hiyo, ambapo mpaka sasa wamewapeleka wagonjwa 76.
Kupitia hizi fursa za kuwaleta wagonjwa katika vivutio vya mbuga hizi vimekuwa na tija sana. Programu hizi tumezianza na ni sasa ni takriban tunaenda kufikisha wagonjwa 76 katika tatua hizi tunazozitoa kwa wagonjwa wetu wa kifua kikuu sugu. Lakini wale ambao wamebahatika kupata nafasi ya kutoka, kwa kweli wameimarika sana.
Kwa upande wake, mratibu wa kifua kikuu sugu hospitali ya Kibong'oto Dr. Happiness Mvungi amesema wagonjwa wanakaa katika vitanda kwa muda mrefu, hatua ambayo imekuwa ikiwachosha na kuwafanya wakate tamaa ya kupona.
Matibabu ya kifua kikuu sugu ni ya muda mrefu, tunakaa na wagonjwa kwa muda mrefu wakiwa wodini. Kwa kitendo cha wao kuja out kinasaidia wao kurelax, lakini pia na kuweza kufuatilia matibabu yao kwa ufasaha zaidi.
Pia katika ziara hiyo, wagonjwa wa kifua kikuu walifanya mazoezi katika hifadhi ya taifa Arusha chini ya muuguzi na msaidizi wa daktari wa mazoezi Karista Mrina.
Najua mgonjwa anafaidika katika mazingira haya kwa kufanya, yani kwa kubadilisha hali ya hewa, kwa sababu amekaa mno hospitali muda mrefu. Pia alikotokea alikuwa hana hii fursa ya kutembelea mazingira kama haya.
Wagonjwa wa kifua kikuu sugu wameipongeza serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan, hospitali ya Kibong'oto na wadau mbalimbali waliochangia na wanaoendelea kuchangia wao kupata matibabu hayo.
Nimefika katika hospitali ya Kibong'oto kwa matibabu ya TB sugu, lakini namshukuru Mungu kwa huduma ambazo nimepata za matibabu, malazi na huduma nyingi mbalimbali mpaka sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu. Na nimpongeze mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa huduma ambazo anatupatia na mkurugenzi wetu, madaktari wote ambao wanatuhudumia mpaka sasa hivi.
Mbali na hilo, mshauri mkuu wa taasisi ya afya ya mapafu na moyo kutoka nchini Norway, LHL International, Laila Loching, amesema wameamua kupanua ushirikiano wao na Kibong'oto, ikiwemo madawa hadi kuwafanyia matibabu ya kisaikolojia, ambapo kwa kuanza wameanza na utalii wa ndani wa vivutio vilivyopo Tanzania.
What we are doing now is one part of the project and the partnership that we have, and it's about trying to make quality of life a little bit better for those who are on treatment for resistant TB, because they are staying in the hospital for many months and it's a hard treatment.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, limekadiria kuwa watu 456,000 mnamo mwaka 2019 waliambukizwa kifua kikuu sugu na waliopata matibabu walifikia 177,000, ambapo ni asilimia 56 waliopona maradhi hayo. Nikiripoti kutoka hifadhi ya taifa ya Arusha, ndimi Johnson Jabir wa EATV.